Kwa majina ni Gary Topaz. Nimekuja hapa hivi kwanza mimi ndo nimeita ex wangu hapa, anaitwa Rishi, na tume break up like 3 months ago. So nimekuja kumwomba msamaha. Tuliachana, alienda kwa sababu alikuwa na beshte yake anaitwa Masi. So alitupata kwa bed, but tulikuwa tumetei. Sasa akaendanga hivyo hadi hakuelewa tulikuwa tumetei. Yeah.
My name is Rishi, nimeitwa hapa na ex wangu Topaz. Sijui ameniitia nini hapa. Tuli break up, alinicheat na best friend yangu.
Aje babe?
Umeniitia nini hapa?
Si utulie kwanza nisalamie.
Na si useme kenye umeniitia hapa, unajua unaniwestia time. Nimeacha kazi zangu huko nimekuja hapa.
Unajua tumekaa 3 months bila kuongea hiki kitu.
Umeniitia nini?
Umeniblock WhatsApp nini?
After 3 months ndo umeona ukuja hapa unilete hapa. Si ungeniambia hata kwa simu ama utafute njia ingine uniambie. Anyway, hebu ongea.
Nilikuwa nataka turudiane, tusameane ile makosa yenye tulifanyiana.
Turudiane. Na unasema hivyo after what you know what you did, whatever happened between you na Masi. Kwanza Masi ni beshte yangu, na nicheat na beshte yangu.
Sasa wewe unasema hata vitu zenye hujui. Uliniona na Masi wapi?
That day, siku yenye ulikuwa tulitoka bash, mnanieka kwa kiti, mimi nalala kwa kiti, mnalala bedroom. Si niliwapata na yeye bedroom, mlikuwa mnafanya nini?
Sasa kila mtu alikuwa amelewa, unaweza fanya nini kama umelewa?
Mlikuwa mmelewa na mliniekaje kwa bed? Si hadi mimi mngenieka kwa bed, tukaweka kwa bed si wote.
Babe, wewe unajua place tumetoka na unajua siwezi kufanyia hivi.
Please tumetoka, yani mi nilikuwa natumia pocket money yangu, nalipa rent na kubuyia hata nguo huku hata na pesa na kuvumilia. Senye umepata job, umepata pesa, ndio umeona uanze kunicheat na beshte yangu.
Si hivyo. Nilikuwa
Kwanza ulikuwa unaongea na beshte yangu na sikuwa najua. Ndio maana kila time tukiwagi ulikuwa unasema heri beshte yangu, juu ulikuwa unajua venye mnafanyanga na yeye.
Si hivyo, si hivyo. Unajua ungengoja kwanza nikueleze.
Si ujieleze basi, si ujieleze.
Hadi si pia wewe ushaini cheat, si ushaini cheat, si ushaini cheat. Ni uongo.
Nishai kucheat lini?
Na Julius.
Julius alikuwa beshte yako na wewe ulikuwa unajua hakuna kitu ilikuwa inaendelea kati ya mimi na yeye.
Mlini cheat. Hiyo nayo
Wewe acha kujidefend, unakataa makosa yako. Si ulikuwa unaenda hadi kwa Masi?
Masi alikuwa best, alikuwa ashakuwa family friend.
Topaz, mi nasikia umenibore kwanza, hata sijui naongea nini na wewe, sifai kukuwa hapa by the way.
Cheki babe, nisamee, nisamee tafadhali. Sitarudia.
Nikusamee aje? Na unasema mi hadi nashangaa nikwambie nini?
Cheki, tulikaa 1.5 months. Hakuna mtu ashaifanya hivyo this generation.
Na hiyo hata najua haikuwa mara ya kwanza. Haikuwa mara ya kwanza umeenda kwa ume nini na Masi.
Masi alikuwa family friend kusema ukweli.
Family friend na unalala na yeye. Si niliwapata na yeye kwa bed.
Si nilikwambia hiyo siku kila mtu alikuwa amelewa, unaona? Sasa hakuna venye.
Hamkuwa mmelewa. Hii ni kitu mlikuwa mmeplan. Mlikuwa mmelewa na mkaamua je mimi mniweke kwa kiti, nyinyi mkaenda kulala kwa bed. How is that possible na mlikuwa mmelewa? Hakuna kulewa, mlikuwa mmelewa. This is something that mlikuwa mmeplan. Na mliishi kuplan juu hata ulikuwa unaenda kwa Masi.
Azizi.
Si uliishi kuenda kwake bila mi kujua. Unaniambia umeenda kwa kazini yako.
Babe, babe, acha hizo, acha hizo. Nisamee, nisamee basi.
Hiyo ni makosa mi siwezi kusamehea by the way. Kwanza hata siuitikie basi makosa yako.
Si pia wewe ulinicheat. Sasa si pia mimi tusameane.
Mi sikuwa nimekucheat. Ulitupata na Julius. Julius alikuwa beshte yako. Hakuna kitu ilikuwa ina happen kati ya mi na Julius.
Si pia Masi ni best yako. Masi pia ni best yako. Kwani siwezi kaa na best yako?
Huwezi, hamko mmekaa, mlikuwa kwa bed mmelala. Hakuna kitu unaniambia.
Sasa ilikuwa bed tumelala. Kulala, si tulikuwa tu tumelala. Si kila mtu alikuwa amelewa.
Unajua unaniwestia time. Unaniwestia time by the way.
Sawa sawa, fanya hivi. Mimi naomba tu msamaha, unisamee, turudiane.
Sana kusamehea aje surely. Sasa Masi hadi sijui kama unaongeanga na yeye hadi saa hii bado.
Masi siongeangi na yeye. Ningekuwa nimekutafuta kama ningekuwa na demu mwingine.
Eh, umenitafuta juu si umeachana na Masi ndio maana umeamua kunitafuta.
Unajua penye tumetoka. Sasa
Mbona hizo months zimeisha 3 months, haukuwahi niongelesha, hukuwahi ni text, hukuwahi nitafuta. After 3 months umeanza kunitafuta.
wewe unajua vizuri ulikuwa umeniblock. Sasa ningekupataje? Ndio maana nimekuita hapa hivi, ndio maana nimekuita.
Sasa hiyo umenipata aje?
Ndio maana nimekuita.
Hakuna kitu unaniambia, hakuna kitu unaniambia Topaz. Hii kitu haiwezi work tena.
Babe, please nisamehe.
Mi nikikumbuka pesa zenye nilitumia, yani nakubuyia nguo, na kupea fare ukienda shule, na hiyo ni pocket money yangu, alafu tena na wewe unaenda hapa kunicheat.
Babe, si kucheat.
Hadi hiyo ya Masi najua, na sasa zenye sijui.
Babe, si kucheat. Wewe unajua hadi wewe ulikuwa una hang up na Julius. Pia mimi na kibeshte tu.
Amkuwa mna hang up, ulikuwa una hang up na yeye, ulikuwa unaenda basi, mbona uko unaniambia ukienda kwake?
Sasa
Ukienda kwake ulikuwa unasema umeenda kwa kazini yako. Kwa kazini yako ni wapi ulikuwa unaenda kwa Masi? Ulikuwa unaenda kwa Masi kufanya nini? Kwanza uliendanga ukakaa one week. One week unaniambia uko kwenu ati mamako ni msick na uko kwa Masi. Mi by the sijui umeniitia nini hapa.
cheki babe, please, please. Please, nimekuita hapa.
We endelea tu na maisha yako na uachane na mimi.
So babe, please, hauwezi nisamehe.
Iwezi work. Juu wewe, hata tukirudiana utaanza tu hizo tabia.
As in, nisha change.
Hiyo ni tabia yako kucheat.
Nisha change. Hadi wewe ushani cheat. Si kupeleka mbio.
Mbona unasema nilikucheat? Ulitupata tukifanya nini? Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Sasa si hiyo siku nilikuwa nimelewa. Yaani huwezi nielewa.
Au kuwa umelewa, ulikuwa umelewa aje na watu wamelewa, mmelewa na mnaniweka kwa kiti, nyinyi mnaenda bedroom na mmelewa. Hakuna kulewa, mlikuwa mmelewa, mlikuwa mmeplan.
Cheki, nisamehe tu.
Na ndio maana ulikuwa una insist niite Masi twende hiyo bash. Na nilikuwa nashangaa kila siku unaniambia mbona beshte yako hajakuja, juu ulikuwa unajua.
Sasa si ndio nakwambia nisamehe tafadhali.
Mi siwezi kusamehea by the way.
Sasa mbona venye tumetoka mbali.
Juu hata unakataa makosa yako na si uitikie basi makosa yako, uitikie ulikosea.
Sasa si nimeshakubali.
Ushakubali ulicheat na Masi.
Eh.
Sasa unaona, we endelea tu na maisha yako na Masi.
Sasa si mtu
Mbona ulicheat na beshte yangu? Na si at least basi ungetafuta dem mwingine mwenye sijui.
sio siku tulikuwa tumelewa. Sikuwa na hiyo siku tulikuwa tumelewa, sikuwa in my real sense.
Hakuna kule ulikuwa umelewa, hiyo nayo huwezi niambia haukuwa umelewa.
Si tulikuwa tumelewa walai.
Mlikuwa umelewa aje?
Si tulikuwa bashi ya nani? Ya Lucas.
Hamkuwa mmelewa. Mliishi kuplan hizi vitu na Masi.
Sasa kuplan aje? Tulikuwa tumelewa. Sasa kitu ilifanyika sio my intentions, unaona? So please babe, nisamehe.
Haikuwa intentions zako. Na ulikuwa unaenda kwa Masi kufanya nini basi? Hadi kuenda kwake iko intention?
Sasa si hiyo time ulikuwa umeenda job, nimeboeka kwa nyumba, tunaenda hivyo tunawatch tu ka series hivyo tu.
Ulikuwa ukiniacha kwa nyumba, unaniambia sijui mamako ni msick, sijui unaenda kwa kazini yako, sijui nini, ulikuwa tu na my excuse.
Sasa si nilikuwa najua venye utafeel, but sikuwa na intentions mbaya.
Si ulikuwa umeenda kwa Masi one week, ulikuwa unafanya nini kwa Masi that whole week? Time niliendanga home nikakuacha, ukaenda kwa Masi.
Babe, usahau tu hizo vitu alafu nisamehe tafadhali.
Mbona ulienda kwake? Sana sahau aje? We mbona ulifanya hivyo? Mi sikuwahi kucheat. Sikuwahi fanya kitu yenye inaweza kuhurt. Then wewe hata sikuwa najua unaniambia hata uongeangi na Masi.
Ni sawa? Sikupenda kwangu, tafadhali nisamehe.
Hii haiwezi work.
Mbona?
Haiwezi work.
Sasa nilido nini? Si nimeshakubali makosa yangu.
Mimi by the way, acha tu niende juu mimi unaniwestia time.
Tafadhali usiende, usiende tafadhali.
Na si, sasa unataka aje?
Si nataka turudiane.
Unataka turudiane, turudiane tu, uendelee tu na tabia zako zenye umezoea.
Eh. Nisha change. Sasa mimi ni mtu mkubwa.
Sasa wewe ni mtu mkubwa, ulikuwa mdogo saa hiyo.
Eh. Unajua nishajifunza. So mambo itakuwa sawa.
Haiwezi work.
Please, please, nakuomba.
Mi siwezi kurudia by the way. After all that happened, mi nikikumbuka tu guy, pesa yenye nimetumia, yaani babangu ananitumia pesa na kupea, then wewe ukipata pesa yako unajua sasa uanze kunicheat.
I'm on your knees. Cheki babe, si turudiane tu. Nimeshakubali makosa.
Sasa unakubali ya guy. Mi hadi nakushangaa tu. Yaani sasa ulitoa wapi nguvu ya yani kwanza kwa nyumba yenye si tulikuwa tunalipa rent na wewe.
Sasa si nimekuwa mtruth.
Unapeleka Masi bedroom mnalala na yeye. Mi nalala kwa kiti.
Nilikuwa nimelewa, tumelewa wote mimi na Masi.
Acha kujitetea ukisema ulikuwa umelewa, huko umelewa.
Hadi wewe. Nilikuwa nimelewa walai.
Ulikuwa Yaani ulikuwa umelewa, mi unaniacha kwa kiti, unaenda na Masi. Sasa ulikuwa umelewa hadi huko unajua difference ya mimi na ulikuwa unaona Masi ni mimi ama?
Sasa unajua mtu akilewa hawezi jua kila kitu. Babe, please, please, I beg you.
Mi by the way, nimeacha tu kazi zangu na nimekuja hapa ku waste time. Hakuna kitu ya maana unaniambia.
Kwani ulisha move on?
Sija move on, like, achana na maisha yangu.
Sasa
Hata nikiamua ku move on, mi nilisha kusahau by the way.
ulishanisahau na mimi sijakusahau, bado nasumbukana.
Si hiyo ni shida yako.
Nakutaka wewe hadi
Hiyo ni shida yako, mi sikutaki.
eh.
Wewe endelea tu na maisha yako, endelea tu kucheat. Wewe ukisikia akili yako imemaliza hiyo tabia yako, utanitafuta.
Sasa mabeshte wangu wote wanajua wewe ni demu wangu. Sasa tuki break up itakuwaje?
Wanajua mi ni demu Si tulisha break up kitambo. Mi by the way, mi hadi sikukumbukangi kwa maisha yangu.
So watu break up na wanarudiana.
Mi nilisha kusahau kwa maisha yangu.
Watu break up na wanarudiana. Si turudiane tu. Nihurumie.
Nikuhurumie juu ya nini? Wewe ulikuwa unanihurumia ukilala na Masi. First hadi sijui kenye mlikuwa mnafanya na Masi
Nilikuwa nimelewa hiyo day, yaani huelewi.
na hizo siku zingine. Juu that time ilikuwa mara yako ya kwanza.
Cheki babe, so achana na hiyo story tu, nisamehe. Na usahau hiyo maneno, turudi pamoja. Sasa hii mimi mtu nafaa nikuwe naanza familia.
Sasa niachane aje na hiyo story? Niachane aje nayo?
Wewe nisamehe.
Hiyo ni kitu ulifanya ukijua. Kama ilikuwa mara ya kwanza kama ilikuwa mara ya kwanza ningesema at least ulikuwa umelewa hiyo siku.
Hadi Masi siku hizi siongeangi na yeye.
Haikuwa mara ya kwanza, uliishi kuongea na yeye, uliishi kuenda kwake, mi sikuwa najua.
Kwani wewe hukuwahi enda kwa Julius?
Mi sikuwa, yeye ndo alikujanga hiyo siku. Mi sikuwa ienda kwake. Mi hadi nilikuwa najua kwake.
Sasa uachane tu na hiyo story ya Masi. Hadi Masi nilishamsahau, nilifuta namba zake, kila kitu.
Mi hadi nashangaa ulikujia nini hapa by the way.
Sasa nilikuwa nakutafuta. Sasa hii una meet waste time kuita hapa hivi.
Endelea tu kunitafuta. Mi sitaki stori zako. Si nishakwambia, nilishakwambianga kitambo. Mi na wewe no. Hiyo usahau na utoe kwa akili yako, usahau kabisa.
Sasa juu ya makosa moja tu.
Makosa moja kitu gani? Hii kwa mara ya kwanza.
Cheki. Sasa mtu mmoja, ilikuwa tu mtu mmoja. Sasa si unisamehe.
Ilikuwa mtu mmoja na ilikuwa beshte yangu, hata una aibu by the way.
Sasa
Beshte yangu na aliishi kukuja na ulikuwa unajua tu ni best friend yangu.
nimekushow hiyo siku sikuwa on my real senses.
Nakuuliza hizo siku zingine zenye mliishi kuongea, hujawahi kuwa in your real sense wewe?
Awe babe, nisamehe tu. Tafadhali, nakuomba.
Wewe umechanganyikiwa tu na maisha yako.
Sijachanganyikiwa, I'm on the right path.
The right path.
Yeah, si ndio nakutafuta.
Mi achana na mimi.
After all, hivyo inaisha tu hivyo.
Eh,
Hey, babe. Please, please, nakuomba.
mi hatuwezi, siwezi rudiana na wewe.
Kama nilikuwa nisha kuintroduce huko home.
Sasa ulikuwa hata nashangaa ulikuwa unafanya hizo efforts zote za nini?
Juu nakupenda.
Na ulijua tu utacheat.
Si ati nilikuwa hiyo sio day, I was not on my real senses.
We enda tu uambie wazazi, enda uwaambie tulishaachana na utafute dem mwingine uende muintroduce uachane na mimi.
Hada ucalls, hada upick call za mama. Haupiki call za mamu wangu.
Siwezi pick, sana pick nimwambie nini?
Sasa wewe alikukosea.
Nimwambie vile ulicheat na beshte yangu.
Sasa wewe alikukosea kweli?
Hakunikosea lakini sana mwambia nini? Si wewe ndo ulikosea?
Ah, lakini haikuwa inafaa ifike hivyo. Sasa makosa tu moja hivyo ushaharibu kila kitu.
Makosa moja. Na hadi maybe hata ulikuwa tu na mademu wengine ni vile mimi sikuwa najua.
Maybe hauko sure.
Siwezi kuwa kama hiyo ni beshte yangu, best friend yangu na sikuwa najua.
Sasa si most of the time tulikuwa na wewe.
Na sasa hao wengine siwezi jua.
Most of the time tulikuwa na wewe. Sasa nilikuwa na cheat wapi?
Si ukiniambianga sijui unaenda wapi, sijui unaenda home, sijui nani ni mgonjwa, sijui kazini yako amefanya nini.
Sasa hizo na assumptions, ulikuwa una assume tu.
Si ni wewe ulikuwa unaniambia?
Sasa wewe una assume ati nilikuwa naenda kucheat.
Sikuwa na assume unaenda kucheat, nilikuwa na kutrust.
Lakini sasa venye nilikuja kujua unaendanga kwa Mercy, ukiniambia umeenda kwa kazini yako, then unaniambia nikurudie. Hii haiwezi work.
Ah, babe, tusikue hivyo, nakuomba. Please, please, I beg you.
Mi unaniwestia time. Bidhaa unajua nimeacha kazi mingi ndo nimekuja hapa.
Hadi mimi nimeacha kazi. Nimeacha kazi juu nilikuwa najua hii ni part of my plans in my life.
Me, I'm not part of your plans. Si nimekwambia unisahau. I'm not part of your plans.
So after 1.5 years we were just wasting our time.
Si wewe ndo uliwaste your time. Wewe ndo uliwaste. Mi uliwahi sikia nimekuhurt, nimekucheat. Wewe ndo umewaste your time yote by the way. Hadi nashangaa ulikuwa tu unaniwestia time.
Sasa so unaniacha tu niendelee na hiyo huzuni yote tu hivyo.
Na si uendelee. Hiyo inihusu, hiyo ni shida yako.
Au nurumi?
Sikuhurumii, juu sina haja na wewe.
Lakini babe, please, please, I beg you. Turudiane.
Sina kwambia mi siwezi kurudia. Siwezi. I can't.
Sasa mbona, mbona? Na nishaomba msamaha, si mtu husamehewa.
Mtu husamehewa. Wewe unajua kenye ulifanya ama unasema tu mtu husamehewa?
Sasa si Mercy alishaenda hivyo. Sasa
Sasa juu Mercy alishaenda na unakuja kuniambia turudiane.
si hata si nilikukall hizo siku zenye ulikuwa umeenda.
Mbona ulicheat na mbona ulikuwa una cheat na Mercy?
Ukakataa kupick call zangu.
Kama ulikuwa unapenda Mercy, ungeniambia tu mimi feelings zako zimeisha, acha niendelee na beshte yako. Mimi ningekuacha tu.
Si nimekuambia hiyo ilikuwa ni temptations tu na nilisha sasa hivi nimekuambia nimegrow.
Ulikuwa unatemptiwa kila siku.
Sio kila siku, ilikuwa once in a while. Sasa nimeshakubali makosa yangu. Mbona usinisamee?
Siwezi kusamehea. Hiyo ni kitu yenye siwezi kusamehea.
Cheki please, nakuomba. Siku hivyo.
Unaniwestia time.
Sasa nakuwastia time aje. So hata huwezi kuja kutembelea.
Nikuje kukutembelea? Siwezi. Siwezi kuja.
Sasa mbona? Mbona?
Ati mbona? Sasa wewe ni so, guy. Yaani unicheat na beshte yangu na uko na guts kwanza ya kuniita hapa na kuniambia nikutembelee.
Juu I had a real love.
Real love. Real love ni kuniweka nilale kwa kiti, nyi mwende kwa bedroom. Hiyo ndo love.
Sasa sio siku tulikuwa tumetei, so si unaelewa tu.
Mbona unajitetea ukisema mlikuwa mmetei?
Si nilikuwa nimetei.
Ulikuwa umetei, ulikuwa umetei. Sasa kama huko unajielewa, si basi ungenichukua hadi mimi tulale kwa bed si wote.
Sasa wewe mwenyewe unasema tu hapa hivi sikuwa najielewa. Sasa ningejielewa aje?
Ungejielewa aje? Acha basi, achana na hiyo siku. Hizo siku zingine uko unajielewa.
Sasa hiyo nimekuomba msamaha. Si nimekuomba msamaha, si mtu husamehewa.
Mbona ulifanya hivyo by the way?
Si nimekuambia tu
Nini ulikuwa umekosa kwangu ndo ukaendea kwa Mercy?
temptations tu.
Temptation gani?
Nimekuambia hadi Mercy, Mercy hadi unanibook ukiita jina Mercy.
Temptation
Juu ameniharibia my plans.
hajakuharibia, wewe ndo umemharibia.
Aje?
Juu sasa ona, sasa tulikuwa best friends na yeye, sasa hadi hatuongeleshanangi na yeye, tulishakosana na yeye juu yako.
Yeye ndiye alifanya tukakosana.
Lakini si ni wewe ndo ulimwendea, wewe ndo ulikuwa unamkatia. Kwani Mercy ni yeye alikuwa anakukatia?
Si nimekuambia zilikuwa temptations tu. Si hadi wewe ushainikosea na Julius.
Julius ulitupatanga na yeye kwa sitting room na tulikuwa tunaongea, kuna kitu tulikuwa tunafanya. Nyinyi niliwapata kwa bedroom. Mlikuwa mnafanya? Na hizo siku zenye ulikuwa unaenda kwake ulikuwa unaenda kufanya?
Si kama kumtembelea kama friend.
Kumtembelea. Si Mercy alikuwa anakuja? Si Mercy alikuwa anakuja place tunaishi?
Sasa alikuwa anakuja, yani pia yeye si inafaa atembelewe, kwani nyumba yake haifai atembelewe na watu.
Unamtembelea hadi unalala kwake one week.
Ah, sikulala kwake.
Hukulala kwake, si niliambiwa ulilala kwake. That whole week ulilalanga kwake. Ile time niliendanga home. Ulilala kwa Mercy one week, ulikuwa bado unamtembelea one week.
Babe, achana na mambo ya watu. Wewe nisamee, turudiane, I have changed.
Wewe umechanganyikiwa na maisha.
Sasa so umeamuaje?
Ati nimeamua aje? Si iwezi work.
Mi siwezi kurudia by the way. Siwezi kurudia. Sahau tu hiyo. Usahau na mimi kabisa. Juu mimi haiwezi work.
Eh. Saa mbona?
Ati mbona? Wewe hadi unajielewa.
Saa.
Mi stori zako staki. Wewe endelea tu na maisha yako.
So
Ufanye uendelee kucheat. Mi nimetoka kwa maisha yako, wewe unaweza cheat. Unaweza enda ucheat na mademu wengine unisahau kabisa.
nimekuita hapa hivi uniambie hizo, si ndio? Hauwezi nihurumia?
Haiwezi work.
Haiwezi work, uko serious?
Na unaniwestia time, haiwezi work.
Kuwastia time.
Haiwezi work. Mi vile nimemwona ni kaa hayuko ready kumove on na maisha yake. Yeye anataka tu, amechanganikiwa tu. Mi by the way siwezi rudiana na yeye. Me and him it can't work.
Sasa vile namwambia vile kumeenda, nimejaribu kujieleza, hanielewi. So itabidi tu ni move on, but ni maisha tu, saa sijui nitafanyaje. Amenikataa, so itabidi tu niendelee na maisha ya hivyo.